Pendwa taifa la Mungu, leo tunapoadhimisha tukio la ushemasi, tunaongozwa na neno la Mungu, na tunafanya hivyo tukitambua kuwa ushemasi ni wito ambao unatoka kwa Mungu mwenyewe. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya wito wa Samweli. Samweli ni mtoto aliyepatikana kwa huruma ya Mungu, kwa kuwa mama yake alikuwa ameshaonyesha ishara za kutokuwa na uwezo wa kupata mtoto. Mama yake akamlilia Mungu na kuweka ahadi kwamba akijaliwa mtoto atamtolea kwa Mungu. Na kwa kweli ieleweke kwamba mama yeyote anayejaliwa mtoto, huyo mtoto ni zawadi ya Mungu na anapaswa atolewe kwa Mungu. Akisha kuzaliwa Samweli alipelekwa hekaluni ambapo aliishi akimtumikia Mungu. Na katika hali hiyo ya kutumikia hekaluni anapata wito wake. Zama za Samweli zilikuwa ni zama zilizokuwa na utata wake, zama zilizokuwa na mapungufu yake. Sisahau hata zama zetu zina utata na mapungufu mengi. Tunapokuwa na utata na mapungufu, inakuwa ni vigumu sana kusikia kwa uzuri sauti ya Mungu. Na hilo ndilo tunalolikuta katika kitabu cha kwanza cha Samweli sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, ambapo Samweli akiwa amelala hekaluni anasikia akiitwa Samweli, Samweli, na anainuka anamwendea mzee Eli, na Eli anamwambia kalale, sijakuita. Anasikia tena mara ya pili, Samweli, Samweli. Ananyanyuka tena anaenda kujipeleka kwa Eli, na Eli anamwambia tena sijakuita. Mara ya tatu, Samweli, Samweli. Anamwendea tena Eli, na Eli anamsaidia kutambua kuwa anayemuita ni Mungu. Sasa Eli anayemsaidia mtoto Samweli kubaini sauti ya Mungu alikuwa ni kuhani ambaye alikuwa na changamoto zake. Changamoto za Eli tunaweza tukazibainisha kama ifuatavyo. Kwanza, watoto wake walikuwa wahuni. Watoto wake walikuwa wamekengeuka, wakawa wanatenda mambo yasiyompendeza Mungu. Sasa mjue kwamba watoto wa kuhani na wao pia wanatarajiwa wawe makuhani, na kuwa na makuhani waliokengeuka ni kasoro kubwa sana hiyo. Changamoto ya pili ya kuhani Eli ni kuelekea kupofuka. Sasa ndugu zangu, kupofuka katika maandiko matakatifu sio tu macho kupoteza uono, ni kuingia katika mgogoro wa imani. Mtu anapokuwa hana imani thabiti, huyo kwa namna fulani ni kipofu, huyo kwa namna fulani haoni, hatambui mapenzi ya Mungu na kuyazingatia. Kwa hiyo mzee Eli haoni sawa sawa.
Hakuwa na imani thabiti. Lakini pamoja na kutokuwa na kuwa na mgogoro wa imani, anatambua na anamsaidia Samueli kuibainisha sauti ya Mungu na kuijibu, kwani alimwambia, nenda ukalale tena, na ukiitwa tena mara ya nne, basi tambua anayekuita ni Mungu, na mwambie, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Na kweli alipoitwa mara ya nne, Samueli hakwenda tena kwa Eli, bali alisimama chap na kusema, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Leo tunamsindikiza ndugu yetu anayepewa daraja la ushemasi. Yeye kama Samueli ameitwa na Mungu autumikie mpango wa Mungu, atumikie altareni, atumikie neno la Mungu, atoe sakramenti ya Ekaristi kwa wagonjwa, na pia kadiri atakavyoelekezwa aweze kubariki au kusimamia ndoa. Sasa ndugu zangu, huyu tunayemsindikiza katika hilo anastahili maombezi kusudi aendelee kujibu kama Samueli, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Aendelee kila siku ya maisha yake kuhudumu mbele ya Bwana, kuhudumu mbele ya kanisa lake. Kwa hiyo nawaalika wote tuliojitokeza kushiriki adhimisho hili, tumuombee, tumsindikize na tumsaidie abaki mwaminifu katika wito wake, asije akakengeuka mbele ya safari. Nawe mwenyewe mwanangu mpendwa, umuombe Mungu akuzidishie neema yake, akuangaze kwa Roho wake Mtakatifu, upate kuutambua mpango wa Mungu katika maisha yako, kuuzingatia na kuutekeleza. Katika somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 10, tumesoma juu ya kutumwa kwa wale 72. Niwakumbushe, kabla ya kutumwa hao 72, Yesu aliwaita wafuasi wake, akachagua miongoni mwao 12 aliowaita ni mitume, na ambao aliwatuma waende kila mahali aliponuia kwenda. Aliwatuma waende wakatangaze neno lake. Aliwatuma wakaponye wagonjwa, wakatoe pepo, wakaujenge utawala wa Mungu. Leo lakini tunasikia juu ya wito wa 72. Hawa 72 nao wanaitwa kwa ajili ya kuujenga utawala wa Mungu. Hawa 72 wanaitwa kwa ajili ya kueneza habari njema kwa ulimwengu mzima, ili kila mtu apate kumsikia Yesu, apate kumwamini Yesu, apate kumuungama kama Bwana na Mwokozi wake. Hawa 72 ni mithili ya mashemasi, ni mithili ya mapadre wanaoitwa na kutumwa na Kristo. Nao pia wanapewa maagizo jinsi ya kuenenda. Wanaambiwa kwanza, kadiri ya wito wao, wamtumainie Mungu, wasitumainie malimwengu.
Wanaagizwa wasiende kuvinjari vinjari wakitafuta maeneo ya unafuu, maeneo ya watu watakao wanusuru kwa kuwazawadia hili au lile. Wanaagizwa waende kila mahali, na wanapokwenda wasijitafute wenyewe, wamtafute Kristu, wamtangaze Kristu, wauhudumie mpango wake. Na wanaagizwa wasibague, wasiende tu kwa matajiri, waende kwa watu wote, kwa matajiri, kwa maskini, kwa wagonjwa na wote wale walio na hali mbalimbali za maisha, wawatangazie habari njema. Wanaagizwa popote wanapoenda wawe wajumbe wa amani. Wakiingia nyumba yeyote watoe salamu, amani iwe ndani ya nyumba hii. Ndugu zangu, huo utume wa kuwa wajumbe wa amani ni utume mzito, kwa sababu amani ni zawadi ya Mungu kwa watu wake. Na hakika tutambue kwamba Mungu ndiye amani yetu. Mungu ndiye faraja yetu. Mungu ndiye nguvu yetu. Kwa hiyo tunapopeleka habari njema, tujue kwamba tunapeleka ujumbe wa Mungu, baraka ya Mungu na nguvu ya Mungu kwa mataifa, kwa familia, kwa mazingira mbalimbali. Nawe shemasi mpendwa, ukiwa kama mmoja wa wale 72, unatumwa uwe mjumbe wa amani. Uhubiri amani, ujenge amani, utangaze amani, na uelewe amani kuwa ni hali ya kutengemaa katika mahusiano, mahusiano ya mtu na nafsi yake, mahusiano ya mtu na wenzake, mahusiano ya mtu na mazingira yake, mahusiano ya mtu na Mungu wake. Hayo yakifanyiwa kazi itakavyo, ndiyo yanatupatia utulivu, amani na mwelekeo wenye tija. Nawe shemasi utumikie mambo hayo. Yesu anawaagiza wafuasi wake wasichague chague, waende popote, wasipende kutafuta faraja na kitulizo chao tu. Katika mazingira na nyakati zote watangaze habari njema. Tunakuombea shemasi mpendwa, kusudi nawe ukitambua kwamba wito wako ni zawadi ya Mungu kwako, basi uende ujitume bila kubakiza kutangaza habari njema. Katika somo la pili tumemsikia Paulo mtume akimuhusia mfuasi wake Timotheo. Anamwagiza juu ya fadhila anazopaswa kuwa nazo. Anamwagiza juu ya yale anayopaswa kuyapalilia. Nikuhimize ukarejee tena ujumbe huo wa Paulo mtume kwa Timotheo na upalilie zile tunu na fadhila ambazo Mungu anakuagiza uzizingatie. Ndugu yangu mpendwa Emmanuel, leo unapewa daraja la ushemasi. Ukumbuke kuwa unapewa daraja la ushemasi wa mpito. Mara nyingi ninapotoa daraja la ushemasi Napenda kuwakumbusha watu juu ya aina mbili za ushemasi. Kuna ushemasi wa kudumu ambao hupewa watu wenye ndoa, watu wakomavu, watu ambao wanajitegemea katika maisha yao. Hao ni watu ambao wamepimwa na wanaonekana wanafaa kwa ajili ya ushemasi, wakiwa wanaendelea na wito wao wa ndoa. Wewe jana uliapa kiapo cha useja. Kabla ya hapo ulishaapa kwa nadhiri zako, ambapo ulifunga nadhiri ya utii, nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi wa moyo. Sasa wewe kama mtawa na kama shemasi unaitwa kuishi kama mseja, na wako watu watatafuta kukuonea huruma, kukuhurumia kwamba umeitwa kuwa mseja. Ndugu yangu, useja sio balaa, useja sio kasoro, useja ni wito. Nawe uliozawadiwa wito huo, Mungu ndiye anayekuwezesha kuupokea, kuuishi na kuushuhudia. Uishi ukitambua kuwa kwa njia yako kama mseja unakuwa kielelezo cha Kristu. Unamtangaza Kristu ambaye alichagua kuishi maisha ya kujishusha, maisha ya ufukara, maisha ya utii na maisha ya usafi kamili. Na kwa kufanya hivyo ujidokeze kama shahidi wa ufalme wa Mungu. Ushuhudie yale ambayo tunatarajia kuyapata na kuyaishi katika uzima wa milele. Tunakuombea na tuko tayari kusafiri pamoja nawe katika safari yako ya wito. Mungu akubariki na kukulinda. Ndugu zangu wana kanisa, tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya shemasi huyu mteule, tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuwaita vijana wengi wenye afya, wenye akili timamu, waadilifu na wacha Mungu kusudi wamtumikie katika kanisa lake. Na mfanye hivyo mkikumbuka tamko la Kristo: mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo muombeni Bwana wa mavuno atume watendakazi katika shamba lake. Na mnapomuomba hivyo, naomba mfuate nyayo za Hana aliyemtolea mtoto wake Samueli kwa Mungu. Miito, ndugu zangu, inapatikana kutoka katika familia za Kikristo. Nanyi mliojaliwa watoto, msiogope kuwalea watoto wenu vizuri, kuwaelekeza kwenye miito mitakatifu na kuwasaidia waishi kwa ajili ya Mungu na kanisa lake. Amani ya Kristo iwe nanyi.